Ukisoma kwenye kitabu cha Luka sura ya 15 na mstari wa 31, Biblia anasema akamwambia, mwanangu, wewe u pamoja nami siku zote na vyote nilivyo navyo ni vyako. Huu hapa ni mfano wa mwana mpotevu. Tunaona mwana mpotevu, habari hiyo unaweza kusoma kwenye Luka sura ya 15 yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Amezungumza kwa habari ya mwana mpotevu, jinsi ambavyo alichukua mali akaondoka na mambo mengine pale, sitazungumzia hapa hapo kiundani zaidi, lakini nataka uone jambo moja. Lakini ndugu yake ambaye alikaa nyumbani hakutoka, alizidi kukaa na baba yake. Baada ya mdogo wake kurudi na kufanya makosa akarudi, alilalamika baba yake, akamuuliza baba yake. Lakini baba yake alichomjibu, alimjibu, na huu ndio mfano wa mahusiano yetu sisi na Mungu, nitaka nikuletee kama pointi yetu ya tatu. Akamwambia, mwanangu, wewe upo pamoja nami siku zote na vyote nilivyo navyo ni vyako. So mtu yoyote inachukua mtu, so, let me make it like this. It takes somebody who dwells in the intimacy with the Lord to access the hidden, to access the concealed matter of the Lord. Inachukua mtu ambaye amekaa kwenye uhusiano, kwenye ushirika, kwenye muunganiko na Mungu ili aweze kulipata jambo ambalo limefichwa na Mungu. Kwa sababu anasema, mwanangu, wewe uko pamoja na mimi siku zote na vyote nilivyo navyo ni vyako. And he said unto him, son, thou art ever with me and all that I have is thine. Kwa hiyo jambo lolote, ukiwa na mahusiano ya Mungu na Mungu, ukiwa na ukaribu na Mungu, you have an access, umequalify wewe kuwa na mambo hayo. Ukiwa na ukaribu na Mungu, kwa mambo yote ya Mungu umequalify kuwa nayo. Lakini it takes time. God cannot just release to you kama bahati nasibu. No. Hatubeti kwenye uwepo wa Mungu. Hatubeti. We operate in faith. We operate in hope. We operate by the word. We operate by the revelation. We operate by understanding. That's how we operate in the kingdom of God. Kwa hiyo no matter tuna access na vitu vyote vya Mungu ni vyetu, lakini it takes time, yani inachukua sisi kujiposition, kuanza kugundua. Kwa sababu ukisoma kwenye kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 7 inasema, nanyi mmebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Me and you, ndani yake Kristo tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. But why don't we see the manifestation of that blessings in our life? And lakini ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati, nataka niunganishe hapo pate kunielewa kwenye pointi hii. Anasema mambo ya siri ni ya Bwana, lakini yaliyofunuliwa kwenu ni ya kwenu pamoja na watoto wetu, pamoja na kizazi chetu, together with our generation, together with our friends. So mambo ambayo yamekuwa revealed, kumbuka amekwambia tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni, lakini na doubt ni kwamba there is no manifestation of all of the blessings. There is some limitation. So it takes you to discover, kurecognize na kugundua baraka fulani kwenye maisha yako ili iweze kuwa manifested. Biblia inasema naye neno alifanyika mwili akaja nasi tukauona utukufu. For you to kwa wewe kuona utukufu fulani inakuchukua wewe kugundua na kufunuliwa jambo fulani au siri fulani au jambo fulani au sheria, kanuni na Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo uhusiano wetu na Mungu unatupa nafasi hiyo kwamba tuna access ya kupata vitu vyote vya Mungu, lakini pamoja kwamba tuko kwenye uhusiano, tuko kwenye muunganiko. Mtu ambaye yuko kwenye muunganiko na Mungu ni mtu ambaye ana vigezo stahiki vya kupata access kutoka kwa Mungu. So we should not be foolish or ignorant. Lazima tuwe intelligent kujua namna ya kutembea na Mungu. Kwa sababu wakati mwingine Mungu anashindwa kumsaidia mtu kwa sababu huyo mtu hajui namna ya kufaidika na uwepo wa Mungu kwenye maisha yake. Kwa hiyo Mungu lakini ni kiu yake apate kureveal vitu ambavyo viko katika spiritual blessings. Tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni, lakini kwa nini sio baraka zote zinazokuwa manifested? Kwa sababu it takes you to begin discovering, kuamua kutambua kwamba nina kibali, nimesamehewa na mambo mengine mengi beyond that. Kwa lazima tuwe na muunganiko, tuwe na uhusiano. We must dwell in the intimacy of God for us to discover the hidden, the concealed matter by God. Najua hilo ni jambo letu la tatu la how to discover things. So we must learn how to connect ourselves.